Mfano umeenda zako XXL alafu ikatokea labda umemesi, yani there is a way kuna kutokuelewana pale kwenye XXL. Jamaa watachokifanya, hawatoruhusu dunia ijue kwamba wewe kwenye interview yao umeleta miausho au umeletana miausho. Watachokifanya, watakutoa off topic, yani watakuwa wanapiga story ambazo hazihusiani na wewe wala wewe upewe room ya kuchangia. Watapiga matangazo kwenye hiyo interview yako, watapiga nyimbo za watu wengine kwenye hiyo interview yako ambao umeenda kutambulisha nyimbo. Ikishafika saa 9 na dakika 58, 9 dakika 58 kwenye siti ya B Dozen pale amekaa Ephraim Kibonde au Ganaji Bash, alafu anakuambia sasa bana, leo tuko na fulani amekuja kutambulisha nyimbo yake mpya. Una dakika 2 hapo utambulishe nyimbo, ujielezee. Kumbuka kwenye siti ya kwake pale kashama mtangazaji, jahazi linafuata. Walikuwa hawana muda wa kukushauri, yani hawana room of ujinga ujinga. Kina Dozen walikuwa kiboko wale jamaa. Jamaa.